Unaitwa nani wewe?
Utaniibisha mpaka lini?
Mnataka kuniibisha mizigo ya
Aki, hii ni aibu gani Baba Mila?
kulewa lazima.
Hii ni aibu gani?
Pombe ni dhambi.
Kila siku, kila siku, kila siku.
Pombe ni dhambi. Sikia kwanza hii. Hapana, mtaenda mkunywe. Hii lazima mkunywe.
Hapana baba, twende twende kwa nyumba, twende.
Alafu acha nikwambie. Acha nikwambie.
Pia Abi, unaweza weka mapenzi na Baba Milan in one sentence. Do you know that man? Sikia kwanza. We.
Nishike hivi niangushe chini, alafu wewe ukalie. Unajua sasa umeumia, ukalie, nigonge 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 nigonge.
Ah, huyu atatuua. Huyu anaweza tuua.
Hey. Yaani
Wewe unasikia mpaka lini?
Baba Mila. Aki, utapona tu. Najua hata utapona. Kaa chini.
Ukweli?
Eh, nilianguka.
Unajua hii nyumba ziko na maneno mengi.
Hapana.
Labda uniambie ukweli dadangu.
Hapa.
Na chakula yenyewe ni baridi, kuna chumvi mingi. Hebu chukua kijiko uone. Cha, yani
Ai, Baba Milan.
hiyo umemaliza hii. Shika uonje.
Ah, hapana, hapana Baba Milan.
Shika.
Alafu ukimaka atapeleka nini shule Baba Milan?
Na Mungu na maombi tukemee hiyo pepo. Wanawake wanapitia mambo wamenyamaza. Aki Mungu msaidie. Msaidie tu huyu mzee wake awachane na pombe.
Huyu.
Usinishike hii simu nisikie wanaongeanga nini hawa watu. Lakini wanaweza kuwa na stori gani? Acha nisikie.
Hello? Utanipa hapa parking hadi saa ngapi? Unajua nimekungoja sana. Hello? Sasa utanijibu? Uko sawa kweli? Please aje. Hello? Unajua sitakungoja sana. Hello?
Jana wa Kanairo. Sasa wanapigia mtu simu na wanajua tu ni bwana ya wenyewe. Lakini ni deal gani walikuwa nayo? Na mbona sijui? Ni sawa, hiyo hainihusu.
Eh, simu yangu iko wapi?
Na simu yako ndio hii hapa.
Simu imekujaje hapa?
Niliona umelala nikasema nikuje nayo, ndio ikipigwa nisikie nikujie.
Wewe. Since when nimekuwa na authority ya kushika simu yangu hapa?
Hata sijashika, ni vile tu nimesema nikuje nayo hapa.
We. Nani amechukua simu?
Nilikuwa nataka kumwambia hauko karibu.
Nani wewe umechukua simu wewe? Eh? Kwa hapa. Hii inaonekana hapa. Saa hii hapa. Na umepokea simu hapa. Kuja na huku. Wewe uniambie nini simu ni mbona unichezea wewe?
Sasa Baba Milan, Baba Milan, sasa unanichapa juu ya kushika simu moja.
Unichezea nini wewe? Nakwambia nini? Eh? Nini? Simu.
Hata sijaongea, hata ukimuuliza sijaongea hata neno moja.
Wewe. Hauna simu yako. Hauna simu yako.
Ukweli sijaongea.
Hauna simu yako. Hauna simu yako.
Nilikuwa nataka kumwambia.
Nitashinda nikikwambia nini? Wewe unasikia mpaka lini?
Baba Milan.
Nakwambia nini? Mpaka lini?
Ouch! Ouch!
Next time.
Mkono.
I no.
Unanivunja mkono.
Next time, ujaribu kuchukua my phone. This one, you try to steal my phone.
Ouch! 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 Ai, ai. Ouch! Ai, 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 naumwa na wapi? Ouch! Ai!
Atapona. Na baba mtoto ako wapi?
Baba Milan, Baba Milan hata siwezi kuambia ako wapi.
Alienda wapi?
Mi sijui.
Akakuacha ukiwa hivi? Kai.
After kuona vile amefanya, alitoka tu na akaenda zake. Huyo sijui nitamuona lini, lakini atakuja tu, atakuja na giza.
Vumilia tu. Siku moja Mungu atamleta polepole na atakuomba msamaha yeyote alikufanyia.
Lakini sasa hii safari nitasukuma. With the kind of husband I have, hii safari nitaiweza aje?
Avumilia tu. Yote tu naachia tu Mungu.
Sasa kama sikukupata, kama tuseme ulikuwa shughuli zako, ningeenda hospitali na nani?
Ndio maana Mungu ananileta kwako. Akivumilia tu. Siku moja Mungu atamleta na atakuomba msamaha muendelee na maisha yenu na watoto.
Mtoto naye nani atanilelea?
Aki nitakuja kukusaidia. Nitakuwa naamka asubuhi na kuja na kusaidia.
Hii safari ni ngumu.
Vumilia tu.
Unaona mtu amezoea kujifanyia kazi alafu tena ikuwe ni kukaa chini afanyiwe kazi.
Niko na wewe, sitakuacha haki. Sitakuacha. Hii safari niko na wewe. Hadi siku yenye mzee wako atarudi. Fanya aje sasa?
Hizi ni zile tu hasira za Baba Milan. Pombe zake zinamwonyeshanga tu ile kunichapa ama hasira, ama hasira.
Aki my dear, pole haki. Alikuwa amekunywa sana.
Anakunywanga kila siku, kila siku.
Sasa chibi yenye iko, tumuombee tu. Tumuombee tu kwa Mungu atabadilika.
Lakini mimi na hii nitaweza kuomba, hata kuomba nitaweza.
Tuombee tu. Unaamka asubuhi, unaomba, unamwombea tu mazuri hadi siku moja.
I wish ni rahisi tu vile unaisema. I wish naweza, lakini nitajaribu tu.
Sasa vile alikufunja hivi, alikuachia nini kwa kusaidia?
Unajua nilijaribu kumwambia amenivunja mkono. Yaani niliambia mimi na hii mwili yangu yote siwezi vunjika.
Hey, kwani wewe ni mzito?
Anaongeanga hivyo.
Hai, usijali.
Hasira anakuanga tu nayo.
Usijali my dear, usijali.
Lakini nimeshukuru, by the way nimeshukuru, asante kwa kunipeleka. Nimeshukuru.
Aki asante.
Hiyo safari najua tu singeweza tu peke yangu.
Nitakuwa na wewe.
Aki nishikilie.
Kila siku nitakuwa nakuja hapa nakusaidia hadi upone.
Nitashukuru.
Vumilia tu.
Nitashukuru.
Mama, ni nini sijakuona umetoka nje? Eh? Mama, ni nini?
Aya.
Ai, si umenyamaza sana kwa hii nyumba, sijakuona umetoka nje.
Abi, mpaka kunao mlango ni shida.
Ai, rafiki yangu.
Ai, hapana, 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 hapana.
Mtu akikuja kwa rafiki yake tena lazima abishe.
Hii mlango huwe unabisha. Nimekwambia mara ngapi?
Kwanza wacha hivyo. Wacha hivyo, wacha hivyo, wacha hivyo.
Nimekwambia mara ngapi?
Wacha hivyo. Wacha, wacha, wacha. Ni kama nasikia njaa. Kuna chakula?
Saa ngapi?
Mimi sitakaa hapa moshene yako kama sina chakula.
Hujakula kwako?
Wacha niingie huko nione chakula kwanza.
Ai, hii maneno lazima hii itaisha.
Mtu hawezi pikia watu chakula. Tutaishi maisha gani hiyo ya urafiki wa mtu lakini hawezi taka kupikia watu chakula?
Kila siku.
Eh? Rafiki wa mtu, rafiki wa mtu.
Na Abi umenizoea vibaya. Abi umenizoea vibaya.
Wacha hivi kwanza. Unajua nini, lazima nikule tukiongea.
Na itakoma.
Alafu
Hata kama ni ujirani itakoma.
wacha. Ni nini umejifunika?
Hakuna.
Si hivi.
Okay, okay.
Wa. Ni nini hii tena?
Kazi ni kukuja kukula kwangu. Lakini hauwezi hata hapana.
Niulizaje? Niulize.
Tumefikishana hapo.
Niulize, wacha nataka kufikiria. Unataka kuniambia ile kelele nilisikia ilikuwa hapa?
Ukisikia kelele hauwezi kuja. Yaani Abi,
Mimi unajua nini? Nilisikia kelele.
si unaweza uawa ukiwa tu hapa.
Huku ni wewe mwenyewe si mlango ni ile.
Nikiwa nimekanyagiwa chini nitaweza aje?
Ulinibisha? Mimi nikajuaje ni hapa ama ni pale?
Nikiwa nimekanyagiwa chini ya B nitaweza aje?
Wacha hata hivyo. Wacha hata hivyo. Ungeniita.
Aje sasa?
Hey. Huyo mwanaume sikuona.
Mwanaume amenilalia kifua.
Hey, hey. Saa ngapi? Sisi tukiwa wawili hivi. Atajua.
Nilijaribu.
Nilisikia.
Nikijaribu kuongea nafunikwa mdomo.
Nilisikia. Lakini ni kama nilikuwa nimeota nikashindwa. Wewe rafiki yangu huyo kweli? Na venye ako strong hivi anaweza pigwa?
Ni nini? We!
Hapana.
Baba Milan unamjua wewe?
Hey, mimi nipigwe na mwanaume.
Unamjua?
Mimi sasa ungeniita.
Ai, huyo ananirimanga.
Ungeniita.
Ukisikia nduru, si ungekuja, si ungekuja.
Ungeniita. Unajua nini? Sasa ningejuaje kama mko mapenzi wenu? Lakini sasa hii hapana.
Mapenzi tena.
Hii hapana.
Mapenzi nduru.
Ah ah. Nduru we. Kuna siku ingine mlipiga nduru nikaleta hapa mshene yangu, ukaniambia watu wakiwa kwa starehe zao na wasumbulia nini?
Huwezi niangalia uso uone kama ni starehe ama niko sawa.
Umesahau. Umesahau.
Baba mi, yani unataka kuniambia Abi unaweza weka mapenzi na Baba Milan in one sentence. Do you know that man?
Sikia kwanza.
We.
Sikia kwanza.
Ebu kwanza wachana.
Sitaki kuamini.
Wachana na Baba Milan wangu.
Sitaki kuamini.
Wacha.
Aya, tungongane. Niambie sasa tukimshika hivi, unaona mimi nikishika hivi na wewe ushike hivi. Hebu fikiria. Mimi nishike hivi niangushe chini, alafu wewe ukalie. Unajua sasa umeumia. Ukalie, nikonge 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 nikonge.
Ah, huyu atatuua. Huyu anaweza tuua.
Hey. Yaani mwanaume.
Unaona, sasa niambie, hebu niambie.
Ehe.
Come to think of it. Ni vita gani nilichapwa mpaka nikajipata nimevunjwa mkono?
Mwanamke na hiyo rembo yako unachapiwa kwa nyumba ya mwanaume ni kama una kwenu.
Kwetu. Kwetu.
Ehe. Sinakuuliza.
Hebu sikiza vile unasema. Hebu sikiza vile unasema.
Mpaka inafika hapa.
Kwetu.
Mpaka inafika hapa na mwanaume mwenye ako tu mwanaume inafika hapa. Hebu fikiria kama mwanamke sha.
Mimi kwetu siwezi.
Nini? Ehe.
Baba Milan is my life.
Hey! Hey!
Yes.
Majirani, mulisikia mjinga kama huyu kutoka hapa?
Baba Milan is my life. Atanichapa leo, jioni atakuja akiwa sawa. Narudi kwetu na mtoto niende nikaanze wapi?
Mimi nijikute. Mimi Abi mimi sasa. Mimi sasa na hiyo rembo yangu mimi hii. Hii nijikute ati nimebeba mkono hivi. Ati nimechapa na mwanaume.
Wacha madharau.
God forbid.
Abi, wacha madharau. Wacha dharau. Wacha dharau.
Mimi sasa mwanamke.
Wacha, ukiona cha mwenzako chanyolewa, chako tia maji Abi.
Sikia hapa kwanza.
Ongea tu mbaya.
Sisi ni wanawake.
Oh, endelea.
Sisi ni wanawake. Sisi ni wanawake.
Endelea. Endelea.
Utaekaje mwanaume anakuchapa mpaka anafikia hapa?
Hii nilizoea.
Eh?
Okay, jana it was just a bad day.
Bad day mpaka unavunjika mkono.
Haikuwagi hivyo kila siku.
Bad day mpaka unavunjika.
It was
Please drove me home. Drove me home. Mbona hizi magari zote ni zangu na hawataki kunipeleka nyumbani. Drove me home or I fire you right now. All these vehicles belong to me. Now see, don't want to drive me home, drivers? I'll fire you right now, right here, right here. Drive me home now or I sleep here. My Miran, please. Here I am. I'll sleep here and tomorrow just fire you, all of you. Don't care. Ah, Mama Miran, nimefika nyumbani. Kwa wapi? Ama naweza kutoa hizo nguo zote hapa.
Hiyo pesa yote na kunywa pombe umekula mara mwisho lini?
okay, God is good.
Sasa hii hata hii ni nini? Hii ni chakula gani? Mwanaume anaenda anakunywa pombe huko, anakuwekea jae hapa na mamichele.
Akiona dharau, akiona madharau.
Sasa hii unafaa kukuwa unakula nyama, unakula nyumba yenyewe hata ina nini?
Hii chakula ndio ulikuwa umekula, si ndio umekula tena imekuwa nini?
Mimi nijikute siwezi. Mimi nijikute.
Abi toka, Abi toka.
Mimi nijikute.
Toka.
Sikiza. Pole pole pole.
Toka.
Okay. Sasa ile kitu nilikuwa najaribu kukwambia ni haufai kuruhusu mwanaume akuchape. Niko rada vibaya sana.
Tunaweza mchapa.
Ai, shika.
Tunaweza chapa yeye. Ah, huyu tutalima.
Nini?
Lakini we, goja, goja, goja. Alafu unataka kuniambia Baba Milan, mimi na wewe tutamweza?
Mwanaume akiwa mlevi nani alikwambia anakuanga na nguvu?
Do you know who we are talking about? It's Baba Milan.
Ehe, hiyo hicho kimlevi hicho kimwanaume chako unashinda unaniambia kimwanaume mabamila ni hapa.
Tunaongea kuhusu Baba Milan. Wacha ni atanivunja mkono, wewe akuvunje miguu.
Kimlevi. God forbid.
Huyo.
Over my dead body.
Huyo. Wewe umjui wewe.
Mimi siwezi. Mimi siwezi.
Mimi siwezi.
Hebu rudisha hiyo mlango by the way.
Unajua nini? Mimi wacha hata akuje.
Ah,
Akuje. Wacha akuje.
ai.
Wacha akuje.
Ai. Rudisha, utaniacha kwa shida.
Saa hii hatutishiki. Wacha akuje. Wacha akuje.
Utaniwacha kwa shida.
Hey, mzee ingia ingia ingia.
Utaniwacha kwa shida.
Ingia, hata unafaa ukuje saa hii.
Abi, nifungie mlango. Ama utoke.
Unafaa uingie saa hii, harakisha.
Ama utoke.
Mimi siwezi.
Ama utoke.
Rafiki yangu mimi. Rafiki yangu mimi uchapo mimi nikiwa. Eh?
What could you have done?
Sasa nikuulize tukiwa nje utatembea aje?
What if I called you? What could you have done?
Ai, hivi kwani iko nini?
Ah.
Analeta analeta akileta Nimwambie nikuulize nikimgonga hiyo 10 na ulevi yake hata tapika.
Aya. Alicia. Hebu nikuulize, nilikuwa nimevunjwa mkono. By the way, hata gums zangu haziko sawa. Sasa nataka uniambie ningeweza nini?
Acha nikwambie utaacha ujinga.
Ningeweza nini?
Utaacha ujinga mama. Sikiza. Hizo si aibu. Aibu hizo, aibu hizo za mwanaume hizo. Tutazikomesha. Acha ingie. Tutazikomesha hizo, tutazikomesha. Atatupata hapa si wanawake wawili.
You mean unataka kuface Baba Milan? Ah ah.
Tutamgonga.
Count me out of that. Ah ah, mimi usiniweke kwa hiyo mix.
Hivyo sasa unataka uwe ukae hivyo. Unajua kesho nitakuja nipate hii miguu umewekelea uko unaona Abi, unaona Abi mimi, huyu bwana mimi sijui nini, unaona huyu bwana.
Hapana, okay. I'll talk to him. Nitaongea na yeye. Nitaongea na atawacha. I'll talk to him. Atawacha.
Sahau.
Atawacha.
Sahau. Mara ya kwanza nilisikia nduru, ukanidanganya. Mwanamke ukanidanganya, ukaniambia mtu akiwa mapenzi zao. Sasa hii ni mkono. Kesho ni mguu na hiyo mgongo yako.
Hapana, Baba Milan hawezi fika hapo. Sina kwa hii ni bahati mbaya.
Hiyo bahati mbaya. Ile ingine ilikuwa bahati nzuri.
Hii ni bahati mbaya. Ah, hiyo si nilikwambia wewe. Ah, hiyo si pia hiyo si nilikuelezea.
Ai. Mimi kama Abi mimi. Rafiki yangu mimi apigwe na mwanaume mlevi. Sahau, sahau, sahau. Umesikia? Hatutaweza. Hiyo hatukai. Kwanza mimi nimechoka kupigwa makelele na mwanaume akipanda huko chini na mamlevi zake.
Yaani unataka
Sitalala na amani. Utaambia mwanaume wako ama tumtengeneze. Tutamtengeneza.
Abi, Abi, Abi.
Tutamtengeneza.
Please.
Tutamtengeneza.
Msijaribu kuguza Baba Milan.
Sasa hizi machafuko.
Msijaribu.
Tutamtengeneza.
Msijaribu. Baba Milan asiguzwe.
Unajua nini? Unasikia nini? Wacha hivyo. Unaona kasa tunaongea nako? Ako ako ako.
Nimesema Baba Milan asiguzwe.
Nitamweka hapo.
Mnanichapia bwana, nani ampikie?
Wacha apande pale.
Mtamchapa nani apite yeye?
Apite kwa mlango yangu na hiyo ulevi yake hiyo. Nitamweka chini, utamwokota hapo chini.
Ayo tutaonana na wewe.
Wacha tuongee.
Baba Milan wangu.
Sasa unaona nini? Wacha hivi. Lakini tukaweza shirikiana hivi tumteke. Iko kidogo.
Hapana, hapana. Wachana na Baba Milan, nitaongea na yeye. Nitaongea na yeye. Nitaongea na yeye.
Sasa hiyo nimevumilia, ile ingine nimevumilia.
Akuagi mbaya, akuagi mbaya.
Kwa hii utaniruhusu tu tufanye kitu kamoja tu. Tutafanya hivi.
Bring it on. Karibu sana.
Ai, asante.
Habari ya masiku.
Nzuri.
Karibu.
Nimeona leo nikutembelee.
Aki umefanya vizuri, asanti. Karibu kiti.
Aki nimeshindia tu nitakuja, nitakuja.
Aki tumepoteleana, umepotea.
Nikaona sasa wacha nikuje leo.
Karibu sana.
Asante.
Habari ya masiku.
Nimeshukuru. Tuko salama, labda nyinyi.
Hata sisi tuko poa kabisa.
Mko poa kabisa.
Tunashukuru.
Tunashukuru, hiyo ndio mzuri.
Tunashukuru kabisa.
Tunashukuru Mungu kutulinda. Mnaendelea aje na watoto?
Sisi tuko poa bwana.
Mko poa?
Baba Milan ako poa, watoto wako poa, tunashukuru.
Hiyo ndio mzuri.
Na wewe?
Sisi tuko mzuri, tunaendelea tu, tunazidi kuomba Mungu.
Hata sisi tuko poa kabisa.
Aya, na ni nini? What? Nini umefanya? Umeendaje kwani? Ayayayayaya, pole pole. Unaumwa? Kama unaumwa sana. Ama ai, ouch. Pole pole. Hata unakaa unaumwa, unaona hata imefura huku.
Okay, asante dada, lakini niko sawa.
Ayayayaya, ulipewa dawa ya kusugua? Ah, lakini itakuwa sawa tu. Tutaomba Mungu. Unajua pole pole pole. Haki inakaa uchungu. Na nani anakufanyia kazi? Hii mkono hata vyombo inaosha.
Baba Milan amekuwa akinisaidia, Milan ananisaidia.
Haya, kipole pole pole.
Wamekuwa tu supportive tu sana kwangu. Nashukuru.
Utapona tu.
Nitakuwa tu sawa.
Hakuna jambo ingine ila tuombe. Ukiendelea na madawa, Mungu atatenda.
Asanti. Asanti dada. Nikuteleza tu, niliteleza tu nikaanguka.
Inakaa uchungu.
Si sana, si sana.
Pole. Ai, uliteleza wapi?
Hapa tu kwa nyumba nikiosha, nikateleza, nikaanguka, nikaumia mkono.
Hapa tu kwa nyumba.
Hapa tu, hapa tu.
Kwani ulikuwa unaosha na maji ya sabuni aje? Ama tu ulikuwa umevaa ni slippers ama ni nini zilikuangusha?
Ni slippers.
Ni slippers.
Ni slippers. Ni slippers. Nilikuwa naosha ni slippers.
Ayayaya. Au unatarajia utaweza, au unaona kama unaweza anguka? Unajua ikuangi mzuri uoshe na kama umevaa slippers uoshe na sabuni.
Ni sabuni na slippers.
Ukweli.
Nilianguka.
Unajua hii nyumba ziko na maneno mengi.
Hapana, hapana.
Labda uniambie ukweli dadangu. Si niambie ukweli.
Hapana, dada.
Unajua mambo ni watu wanasaidiana, hata kama ni kwa maombi, hata kama kumeenda aje, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Nashukuru basi.
Nashukuru.
Tutaomba, tutaomba.
Wamenisaidia, wamenishikilia. Nashukuru Mungu.
Tutaomba. Mungu ndio huponyesha.
Nitashukuru sana.
Hata Biblia inatuambianga amtegemeaye Mungu huyo mambo yake inakuanga sawa.
Amina.
Mamira. Mama Mira.
Sema Baba Milan, sema Baba Milan.
Sasa yaani kazi yako leo imekuwa tu ni stress hapa ni ama ni nini?
Karibu nyumbani.
Ah, karibu kwani huku si kwangu.
Pole, karibu nyumbani tu.
Sasa kwanza nauliza, eh? Hii swala ya TV ndio unawatch siku mzima kisha na maana umeumia.
Hapana, nimeanza tu saa hii after kufanya kazi ndio nikaona nipumzike kidogo.
Angalia kazi yenye unasema umefanya. Angalia sasa hapa. Hii vitu sasa watoto huwezi kuwapeleka huko nje ama upeleke huku. Hii vitu utatupa zote hizi. Tazitupa kama hutaki nini? Eh? Tazitupa.
Hapana, pole, pole,
Eh? Unafaa upange vitu za watoto, kuna bedroom yao kule, upange vitu zao huko.
pole.
Sawa? Na sitaki maneno tena.
Sawa, pole.
Nyumba ipangwe ikae kama nyumba.
Pole, pole. Kesho utaipata ikiwa sawa.
Ah, wanawake wa siku hizi nini?
Pole, pole, pole.
Sasa nini vitu kama hivi mnapanga hivi?
Kesho itakuwa sawa.
Next time sitaongea tena. Sawa sawa?
Nimesikia.
Yeah. Na hizi vitu na shida hapo kijifunika jifunika hapa. Eh? Kwani kuumia mkono ni nini? Kuumia mkono ni nini?
Nilikuwa
Hapana. Wacha kama ni mkono upone peke yake. Eh? Kidogo tu naumia mkono hapa unaanza kushinda ukilia hapa. Siku mzima hapa. Kazi umefanya?
nimefanya kazi.
Wewe. Sasa hiyo hebu enda jikoni kwa kwanza ulete chakula. Na uharakishe. We. Amira. Hii ni cha kuja hapa kwanza.
Sema Baba Milan.
Eh. Hii chakula nasema hapa ni ya Mira na mani yangu.
Ni yako Baba Milan.
Hii.
Ni yako.
Unajua chakula ya mwanaume? Eh? Chakula ya mwanaume ni hii. Hii kasani kanatoshana hivi.
Baba Milan,
Leta chakula inatosha, eh? Unasema nini?
leo sikupika chakula mingi kwa sababu ile pesa ulituachia haikutosha chakula mingi. Ndio maana nilibakisha tu kidogo.
Hey. Hii chakula sasa.
Kula hii tu. Ndio tu imebaki.
Wapi maji?
Acha nikuletee.
Lazima ukumbushwe mambo ya maji.
Nakuletea.
Ndio maana uache nikueleze hii mwili hata mtu anataka kukola tu hapa. Eh? Chakula kama mwanamke ndiye anakuletea hapa, anakuambia ati sasa Amira. Chakula baridi hivi unaniletea?
Hebu nisikie tafadhali. Acha nisikie kama ina chumvi. Nisikia kama imekuwa baridi.
Baridi.
Ai, Baba Milan.
Chumvi unapitisha.
Hii chakula iko tu sawa.
Ati ni moto na chakula yenyewe ni baridi, kuna chumvi mingi. Hebu chukua kijiko uone. Cha yani
Ai Baba Milan, tena hizi ni gani?
sasa uongeze kijiko ya pili hapa chakula nimalizie, eh?
Si unaniambia nikuangalilie chumvi.
Sasa mara ya kwanza umeuma kijiko kubwa. Unasema hapa na kwanza chakula yenyewe ni baridi. Chakula yenyewe hapa hata sionyi. Hii inaweza kula hata nitakula shibe ni nini?
Baba,
Jaza watu tu hapa kwa nyumba. Ukiwapikia hapa. Kwani kuna kanisa huku kwa nyumba?
hapana Baba Milan, hakuna mtu nimepikia, hakuna mtu nimepatia chakula. Leo nimeshinda tu hapa peke yangu.
Ndio naona nimekueleza, angalia sasa hiyo mwili yako. Angalia vizuri. Hmm? Hii mwili yako kutoka juu mpaka chini, eh? Na wewe nitutanisha na mimi hapa. Eh? Mimi naendelea tu kukua hivi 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 hivi.
Baba Milan, imefika hapo. Yaani instead of appreciating me, you are body shaming me. Kwa nini sasa?
Sasa hata wewe unaangalia tangu kuja huku kwangu, eh? Unaendelea kutoka 8 GB, 16 GB mpaka sasa hivi umeweka 32.
Ah, Baba Mil, haijafika hapo, haijafika hapo.
Mimi mwenyewe nikupungua hivi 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 hivi. Eh? Hai.
Nimekupikia chakula mzuri, umeanza kucomplain.
Ah.
Badala ya uko kula kula na uache kuniambia maneno ya mwili yangu.
Inanisinya, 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 inanisinya. Na mimi ndio nataka kutafuta hii pesa. Kujaza tu hapa.
Si ni wewe umenitafutia?
Ah, enda huko. Ah.
Si ni wewe umenitafutia?
Nakutafutianga lakini sasa wewe umezidi. Na ndio maana hata unaona hata kijiko ya pili nataka kuongezea hapa.
Nimezidi na nini?
Chakula yenyewe umenimegea hapa kijana.
Baba. Okay, pole pole.
Hii chakula hii next time ukinipikia hii. Hii. Hmm? Hapo ndio utajua.
Hii chakula mzuri hivi una complain bado?
Hii nimekuambia wakati next time utanipikia chakula kama hii.
Mume wangu, niambie kesho nikutayarishie nini basi?
Kwani wewe kama mwanamke mamako alikufundisha nini?
Kupikia mzee, kumwandalia chakula mzuri mzuri.
Ni majibu hiyo ulikuwa unauliza ama ni maswali?
Kila siku nikikuandalia chakula, kelele, hasira, maneno mingi. Utanona lini? Unaniambia mimi nimenona juu ya kukula chakula yako na sijakataa. Hiyo nayo ni ukweli, umenitafutia. Lakini wewe hii kelele yote kila wakati, kila siku, chakula itapata nafasi lini kwa mwili? Utanona lini mume wangu? Si ujipee tu, hata ukikula tu unatulia kidogo, at least chakula ipate kwa kukaa.
Wewe utashinda hapo ukiumiza hapo hivi tu.
Utaniua!
Eh, mwanamke utaishi kushinda hapa kila sasa nini?
Ni wachane. Baba Milan, wachane, utaniua.
Eh?
Wache.
Hadi mkono vunja vunja kabisa.
Niwache. Wachana na mimi.
Toka, enda hapo. Eh, na wewe hapa. Eh? Eh?
Milan, vita kila Baba Milan.
Toka hapo. Enda kabisa hapo. Bure kabisa.
Vita kila siku, kila siku ni vita.
Enda.
Ai, Baba Milan.
Wewe.
Kwa nini sasa?
Odi huku. Ai, ai dada, ni nini? Ni nini mbaya?
Karibu sana.
Ai, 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 ai.
Karibu sana, karibu, karibu.
Ni nini mbaya?
Karibu.
Unaendaje?
Karibu sana.
Aki pole. Najua kuna mambo mingi unapitia, lakini mtu anajua kuomba hii mambo huo unavumilia.
Asante. Asante. Asante.
Pole sana. Pole.
Asante sana.
Ni mkono inauma ama ni nini? Eh.
Mkono imeuma, inauma sana.
Ai pole. Na uko hapa peke yako.
Inauma.
Eh. Pole. Ama uko na mawazo mingi wewe? Unajua mimi kuna kitu inaniambia ni kama huku niambia ile ukweli. Ni kama kuna kitu haiko mzuri.
Hapana dada, ni mkono, mkono.
Eh.
Mkono.
Hujarudi hospitali? Ungerudi waangalie.
Mkono.
Ama hauna dawa za maumivu? Hawakukupea?
Ni mkono.
Ai pole pole. Sasa nilikuambia mtu anajua kuomba, hii mambo ikikuja unaomba unaomba kabisa, hata hiyo maumivu inaisha.
Dadangu, maneno ya ndoa ni ngumu.
Eh, ni ngumu najua na nakuelewa.
Sijui nikwambie gani, nifiche gani, na sijui utanichukulia vipi nikikuelezea.
Usijaribu kuficha. Unaona ile unaficha, ile unaficha hata wewe mwenyewe unaonekana saa hii, kwanza uko na maumivu mingi Sana kwa roho, unaona?
Hiyo ni ukweli.
Na hiyo ndio mbaya, juu itakuumiza kwa roho yako na utakuwa na amani. Unaona hata hiyo kuomba na kuambia uombe, hautaweza. Ukiwa na ugumu kwa roho, hakuna kitu utajaribu kuongea. Lakini wacha nikuambie kitu moja, unaona ukifunguka, niambie mimi kama dadako. Lakini ukizidi kubeba huo uzito kwa roho yako peke yako, hiyo itakuumiza sana, itakuumiza. Unajua dada, naona ile uchungu uko nayo. Uko na uchungu mingi sana kwa roho yako. Na unajua the Bible says, outflow in your heart, the mouth speaks. Unaona, ukijaribu kunyamazia hiyo vitu kwa roho yako, itakuumiza. Afadhali uongee, tuombe na mambo itakuwa mzuri.
Dadangu, acha nikuambie ukweli.
Mambo ya kulewa lazima nilewe. Uko mtajua ni kwangu. Lazima kulewa. Ilijengwa kitambo lazima tulewa kabisa. Hii glasi ni yangu. Lazima nilewe kabisa hapa. Alikunywa pombe nilewe. Kulewa lazima mpaka nifanye nini? Nilewe. Familia, mko na watoto na bibi. Mama Miran. Ya mimi hapa ama nilale hapa. Mama Miran. Mama Miran. Lazima ukuje hapa, mimi lazima nilewe.
Aki sasa hii ni aibu gani?
Na
Ai, aki utaniaibisha.
wewe unaitwa nani?
Aki utaniaibisha.
Unaitwa nani wewe?
Utaniaibisha mpaka lini?
Unataka kuniangusha mizigo ya
Aki hii ni aibu gani Baba Mila?
kulewa lazima.
Hii ni aibu gani?
Pombe ni zangu.
Kila siku, kila siku, kila siku.
Pombe ni zangu. Sikia kwanza hii. Hapana, utaenda kukunywa. Hii lazima nikunywe.
Hapana baba, twende, twende kwa nyumba, twende.
Alafu acha nikwambie. Acha nikwambie.
Twende kwa nyumba. Aki aibu itaisha.
Hata Biblia inasema.
Sasa Baba Mila, hizi ni gani?
Biblia inasema.
Wachana na maneno ya Biblia.
First Timothy.
Wachana na maneno, wachana na maneno ya
First Timothy
Hii ni aibu gani? Mila, hii ni aibu gani?
5:23. Drink no more water.
Baba Mila. Baba Mila, twende.
Drink no more water. But you drink water for any alcohol for stomach sick.
Twende, hebu twende. Hii aibu hapana. Oh.
Drinking, you must drink. Drink you must.
Twende. Twende.
Must, you must drink.
Aki unaniaibisha. Kelele.
Na niko kwangu, ni kwangu.
Kelele. Ni kwako sikatai.
Ni kwangu, ni kwangu. Hiyo ni yangu na hii ni yangu. Hii ngoja kwanza.
Lete.
Acha ngoja nimalize hii.
Si umekunywa ya kutosha.
Ngoja nimalize.
Aki mzee wangu.
Ngoja nimalize. Hii lazima nimalize.
Umekunywa ya kutosha, leta hii sasa.
Unajua Miran, Miran, umefanya homework. Umemaliza.
Sasa hii ni aibu gani?
Mambo ya mama ndio huko.
Pombe kila siku.
Ekera kitabu ya assignment hapa. Niangalie yote.
Baba leo hamkupewa homework ya kuandika, si umesoma?
Mira, ekelea hapa.
Amekuwa anasoma. Umeweka wapi kitabu mama? Umeweka wapi? Umeweka wapi? Hapo chini.
Lazima.
Iko wapi?
Miran.
Tutamuonyesha, ndio hiyo hapo umekalia. Hebu muonyeshe ndio hiyo.
Ekere hapa. Hii homework umemaliza hii. Shika woje.
Hapana, hapana Baba Mila.
Shika.
Baba Mila hiyo hapana.
Wacha nikwambie.
Hiyo hapana, hapana. Hiyo sitakubali.
Mtoto ni wa nani?
Hiyo sitakubali.
Mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wako na ni wangu pia. Lakini kwa pombe hapana, hiyo hatutasikizana.
Hata hoja. Hii ni mambo na mambo ya mtoto wangu, masomo na kila kitu.
Pombe mtoto wangu hakunywi. Pombe hakunywi. Hakunywi pombe.
Lazima alewe. Alewe kabisa.
Hii ni aibu gani?
Homework.
Hii ni aibu gani Baba Mila?
Hii hujamaliza hii. Hujamaliza hapa, naona hapa hujamaliza hii homework. Hebu mpe hiyo kalamu amalize hapa saa hii. Na mamake, lakini utanipa ni mark mimi mwenyewe hapa. Sawa?
Alafu ukimaka atapeleka nini shule Baba Mila?
Hata mimi ndio namakia hapa.
Atapeleka nini?
Si wewe hukwenda shule.
Baba Milan amenipitishia.
Hivi ni kukugonga.
Wacha kunigonga baba, unaona hii mkono?
Hii mkono si uliniambia ulianguka hapa kwa nyumba?
Hakuna kitu kama hiyo.
Oh, pole.
Hii mkono nilichapwa na Baba Milan. Hii niligogwa na Baba Milan. Vita kila siku.
Ni nini?
Baba Milan ukimpea hii anataka hii. Ukimpikia hii anataka hii.
Kwani ameanza kukua mlevi ama ni nini?
Baba Milan anakunywaga kila siku dadangu.
Ai, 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 na sijaijua na hata tukipatana akaangi.
Matusi ni kila siku, kila mahali.
Ai.
Mbele ya watoto, jikoni.
Hata hiyo kugonga watoto walikuwa.
Walikuwa wametoka.
Ai, ai, hapana. Juu sasa inakaa ni too much kila siku juu. Hiyo siku nyingine nilikuwa hapa ilikuwa mkono. Sasa naona huku uso. Ai, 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 ai,
Dadangu mimi napitia.
hii sasa lazima tufast na tuombe kabisa. Tutamuita Mungu.
Lakini tutaomba naendelee kunichapa bado.
Juu tutaomba. Tutaomba.
Vita ni kila siku.
Unajua tunaambiangwa mwanamke mwenye ni mwerevu anajenganga boma yake mwenyewe. Na kujenga boma ni kuomba. Unaomba. Hata mtu akuja hapa akwambia ati tuende kwa mganga ama nini tukapewe kamote, usikubali. Simama na neno la Mungu. Juu unaona neno la Mungu linasemanga, unaona hata ukienda katika kitabu cha Methali sura ya 14 inasemanga mwanamke mwaminifu na mwerevu ni yule anajenganga nyumba yake vizuri na uaminifu.
Itanisaidia kweli?
Na hiyo unaifanya kupitia kwa Biblia. Unaona? Kuomba na una fast, na hakika siku moja utaamka ushangae kama ni yule Baba Milan wako.
Aki Baba Milan nafaa kufanya kitu.
Tutaomba, tutaomba.
Ataniua. Siku ya kwanza ilikuwa mkono. Hii mkono kunipiga, ile vita amenipiga tangu nikuwe na hii mkono. Nafanyanga kila kazi yote ya nyumba, ni mimi nafanyanga.
Ai. Na nilikuuliza hiyo siku nyingine nani anakusaidia kazi, ukasema anakusaidianga. Watoto wanakusaidianga.
Ningekwambia aje dadangu.
Aki pole.
Lakini leo ukweli Baba Milan ananichapa sana.
Umepitia mengi. Pole, pole sana.
Kila siku hakuna kitu nafanyaga mzuri kwa hii nyumba. Hakuna chakula napikaga mzuri. Kila siku kelele.
Kama ameingia kwa ulevi, hiyo pepo ya ulevi tunaitoa leo.
Hiyo ndio inamharibia.
Tutaomba. Juu hiyo ndio inasababisha hiyo. Juu mimi kama nakutana ai ai ai. Kwani anakubaianga?
Hii imekuwa ya kila siku. Hapana.
Ngumi.
Okay, vita yake ni kila kitu. Kama ni gumi, kama ni kofi, kama hakuna vita sichapi.
Inakaa ameingia kwa ulevi mingi sana.
Kukunywa anakunywa kila siku.
Ai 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 ai. Hiyo pepo ishindwe kabisa.
Kukunywa ni kila siku.
Hiyo tutaomba. Hiyo tutaomba na itaisha kabisa.
Ishindwe kabisa.
Ishindwe kabisa katika jina la Yesu Kristo.
Hiyo pombe ndio imeniharibia boma. Pombe ni kila siku. Akiingia na pombe zake, kelele.
Pole.
Mtoto amemuogopa.
Pole, pole sana.
Akiingia kwa nyumba, mtoto anaenda kulala.
Anakimbia kulala.
Anakimbia kulala. Juu either atamshautia, either atanitusi mbele ya mtoto, either atanigonga mbele ya mtoto.
Ai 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 ai. Ananga huko nje ama anakujanga naye huku ndani?
Anakunywa huko nje, anabeba, anakuja anamalizia hapa kwa nyumba.
Ai.
Zaidi ya hayo, juzi juzi tu mtoto alikuwa amelala. Aliendea mtoto akamwamsha.
Ai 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 ai.
Can you imagine my sister? Alipatia mtoto wangu pombe. Nikakuja nikamwambia Baba Milan, hii si mzuri
Mpaka mtoto anaingizwa kwa pombe.
na ni cha lazima.
Sasa hii ndio nakwambia tunafaa tusimame na Mungu na maombi tukemee hiyo pepo kabisa.
Mimi nikajaribu kumwelezea Baba Milan, huu ni mtoto mdogo, wacha kumpea pombe. Ile vita
Ai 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 ai.
nilichapwa vita, hata huyo mtoto akajaribu kunitetea, aligongwa na akaambiwa aende bedroom na asitoke.
Hata yeye akagongwa. Na simumeweka mtoto uoga mingi sana.
Mtoto wangu ameogopa sana, ameogopa babake. Hata shule ameanza kuadhirika.
Ai ai.
Nimeitwa mara ngapi? Juu mtoto wangu akienda shule kila siku haelewi kitu, hajui kusoma, kila siku akili yake iko mbali.
Anaendelea vibaya masomo. Ai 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 ai. Hiyo
Nikaitwa na mwalimu, mwalimu akaniuliza shida iko wapi. Nikamwambia okay, singemwambia doa vile iko, ilibidi nimwambie nitaongea na mtoto wangu. Nikakuja tena nikaambia Baba Milan, Unajua Baba Milan aliniambia nini? Ati si lazima mtoto asome.
Ai, sasa nikuulize, hii ikifikia mpaka kwa mtoto, unajua hiyo inaenda vibaya sana.
Imeenda mbaya.
Na no wonder siku hizi sikuoni kanisa. Lakini nimekwambia tutasimama na tutakemea hiyo pepo. Na hakika utamuona Mungu. Hiyo pombe ataacha kabisa.
Kanisa nayo nikikuja kanisa, Baba Mila na amke apate si yuko kwa nyumba. Hataki kujua niko wapi.
Anaona umeenda mambo zako huko nje.
Nimeenda mambo si mara moja wala mbili, nimechapa ja kukuja kanisa. Ushirika umeniona?
Hii imekuwa too much.
Umeniona ushirika?
Sijakuona masiku kadhaa.
Sikupenda kwangu mama, sikupenda kwangu. Hii nyumba sifai kutoka.
Ai, kweli umepitia.
Akiingia anikose, hiyo ni vita. Vita ya kila siku. Nikaona wacha niombee hapa.
Lakini hata akiwa amekufanya hivi hata utatoka aje?
Hata nitaenda wapi?
Unajua utajifungia hapa, uanze kulia, uanze kufikiria mambo mingi na haifai.
Imenipeleka sana.
Tutaomba. Hiyo nakwambia, tukisimama na neno, na tuombe kabisa, kufast na tuombe hii boma yako, utaona Mungu.
Sijui nianze. Nisaidie tu dadangu, nisaidie tu ndoa yangu hizi.
Nitakusaidia. Hiyo tunaomba kabisa.
Hii ndoa niliomba Mungu. Niliomba Mungu anipee mzee na akanipea Baba Mila.
Mungu ndio hupeana ndoa. Na Mungu ndio hupeana.
Mzee wangu napenda. Siwezi taka kusikia. Naweza wachana na huyu mzee wangu.
Hata Biblia katika kitabu cha Mithali 14 inasemanga mwanamke mwerevu ndiye hujenga boma lake, lakini mwanamke mwenye sio mwerevu na mwaminifu yeye hubomoa na mikono yake mwenyewe.
Nimejaribu kabisa. Nimejaribu kujenga huyu mzee wangu.
Na usione kama mikono ni kuchukua ati nini ujenge, ni maombi, kusimama na maombi, kumuombea, na tutaona mkono wa Mungu.
Hapo itabidi unisaidie tu dada, nisaidie tu kuombea huyu mzee.
Tutaomba, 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 tutaomba sana.
Hii pombe ifike tu mwisho.
Tutaomba, usijali, tutaomba.
Hii ndio inanimalizia boma. Asante.
Kama ni maombi, hiyo nayo tutaomba.
Na si ningekuandalia kachai dadangu.
We, tutakunywa kachai kweli na vile masaa imeenda.
Akiwacha tu tukunywe kachai. Kila siku nasemaga tu uko na haraka.
Aya, we. Wacha tuone basi, wacha tukunywe kachai.
Wacha nikuwekee tu chai.
Sawa, tukiongea ongea tu.
Sawa. Okay, asante.
Aya.
Na hujaniambia uko aje?
We ukuja hapa nikuelezee, mimi mambo yangu si mabaya vile.
Wacha. Hebu nikuje uniambie hii maneno yote.
Kuja na tuombe.
Nakuja tu saa hii. Ngoja nikutayarishie kachai.
Sawa.
Haya, nikutengeneze nini ingine?
Lete chai tu.
To be a real man, lazima udrink. Kama udrink, lazima uvute bangi ama sigara. Kama sio hivyo, wanawake, umalaya, yote yote unafanya. That is real man. Sasa mimi kulewa lazima. Mambo ya wanawake sitaki. Mambo ya kulewa, kuvuta sitaki, lakini kulewa lazima.
Na mambo. Na tena wanawake wanapitia mambo wamenyamaza. Aki Mungu msaidie. Msaidie tu huyu mzee wake awachane na pombe. Lakini najua tukiingia kwa hii kitabu ya Mungu, tuanze kusoma. Tutasoma na najua hakika hata tukiomba Mungu atatenda. Mimi najua Mungu ni mwaminifu kwa kila jambo, na ukimuita hakuna siku utawahi muita na akose kukuja. Najua mambo itaenda mzuri na tutaomba mpaka huyu mzee hata yeye siku moja ataamka akuje kwa kanisa na akuje kushuhudia na atoe ushuhuda mahali Mungu amemtoa. Harakisha hiyo chai ndio tuombe, si ndio?
Nakuja tu dada, nakuja. Nakuja.
Wacha.
Leo huwezi enda bila kunywa chai. Leo chai lazima. Umesema hutaki kitu ingine?
Leo umesema nitakunywa, niko sawa na chai.
Aya, karibu chai. Na ushirika mtaniletea siku gani?
Sasa kwanza, sasa ushirika tutaleta.
Nahitaji ushirika.
Kwanza sasa tutaenda tutapanga kwako. Hata ule ako next sasa mwenye tulikuwa tunaenda kwake, itabidi niende niongee na yeye nikitoka hapa. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Tuongee, tukuje kwanza. Tuombe na mimi najua,
Nitashukuru. Hii ushirika naihitaji sana.
si ndio? Siku moja najua utaamuka hapa na Baba Milan na mkuje kanisa.
Kunywa chai dada. Na kunywa chai tafadhali.
Asante. Wacha kwanza, wacha anza kwanza tuombe. Unajua kumuita Mungu inakuanga mzuri sana.
Ukweli.
Jehova, hata tunakushukuru kwa hii mkono. Jehova, enda ukalete uponyaji wako utokao kwako. Jehova, na tukiona hata hii kitu imewekwa kwa mkono wake ikitolewa, tutaenda kukushukuru na kulinua jina lako. Tukiona akirejea kazi zake Jehova na kukua salama, hakika tutashukuru na kulinua jina lako.
Kitu nimekumbuka.
Nini?
Ukiniletea ushirika huku, aki sijui itakuwa aje.
Ai!
Baba Milan huku atakagi mgeni hata nani.
Hata ushirika.
Ushirika sasa hiyo ndio nitavunjwa miguu.
Ai.
Hiyo atanivuja miguu. So ningeona tafadhali, tafadhali msiniletee ushirika huku, nielewe tu.
Hapa kuna shida.
Msiniletee ushirika huku. Hata tunaweza leta kanisani ama kwake.
Ama wacha nifanye hivi, niongee na washirika wengine na wewe useme ile siku unajua utakuwa na nafasi, tupatane kanisani. Tuombe, na yeye mwenyewe ndiye atatuita kwa hii nyumba yake.
Ile siku wacha muende mupange, na mimi ile siku nitaona ametoka, kwa sababu kuna siku huwa anatoka Sunday. Ile siku nitaona ametoka nitakuja.
Sunday.
Yes, pangeni tu na Sunday.
Juu Sunday inaweza kuwa mzuri juu tukitoka kanisa tunabaki ushirika, we unakuja.
Ni kubaki tu ushirika. Na pia isikuwe wakati kubwa, kwa sababu washirika watakuwa wengi.
Sasa juu washirika watakuwa, tutaomba.
Wacha ile siku tu nitaona tu ametoka asubuhi, nitajileta kanisani. At least tuombe pamoja na nyinyi nikiwaona hata.
Tutaomba.
Na nitashukuru tu sana.
Tutaomba na nimekuambia hakika yeye mwenyewe asipotuita kwa hii nyumba yake atakuja kwa kanisa, atoe ushuhuda na utaona mnaendelea vizuri.
Nisaidieni kuomba. Nakwambia dadangu, ile siku nitaona mimi na Baba Milan kanisa, si nitatoa ushuhuda, nitafurahia.
Mimi nakuhakikishia hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Lakini nitashukuru.
Hiyo siku atakwambia utoke hivi uende kanisa, ambia Mungu haleluya.
Nitashukuru.
Tutashukuru.
Na najua tu siku moja tutakuja naye kanisani.
Hata sisi atabadilika. Hiyo roho yako nayo tutaitoa kabisa.
Na hii pombe, au pombe hawachane.
Na maombi tutaomba.
Pombe ndio imeharibu yeye. Anakunywa kila siku.
Tutaomba. Amini, amini. Silaha moja ni kuamini. Ukiamini na uombe, kila kitu inakuwa shwari.
Nisaidie kuomba dada, tumuombe tu akuwe tu sawa.
Tutaomba. Wewe usijali, mambo itakuwa mzuri.
Nitashukuru.
Usijali.
Ni asante. Endelea kukuja.
Tutaomba kabisa.
Huyu anasumbuangi sana na rent. Huyu alinilipa tu juzi. Sasa hapa ni gani hapa? Ni hii ama ni huyu.
Hai sasa, karibu.
Hakuna karibu, hakuna karibu.
Karibu.